Kuwepo kwa wadau mbalimbali wa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali katika kutoa elimu kwa vijana, hasa kwa wale ambao wako mashuleni, elimu inayohusiana na masuala ya uzazi. Hii yote ni katika kupunguza au kuzuia mimba za utotoni hasa kwa vijana ambao wako mashuleni. Lakini je, mzazi, mlezi na jamii kiujumla wana mchango gani katika kutoa elimu ya uzazi kwa vijana? Na je, ni sahihi mwanafunzi wa shule kutumia kinga za masuala ya uzazi?
Kwa jina naitwa Waziri Kusi. Kwa kweli watoto, kuhusu watoto uzazi wa mpango, kwa kweli mimi naona sio sahihi, kwa sababu tukianza kuwaelekeza watoto uzazi wa mpango watakuwa wanafanya kile kitendo kibaya. Kwa hiyo wasome, wakishamaliza shule hayo mambo yapo, baadaye ndo watafanya mambo yake. Lakini kwanza sasa hivi katika elimu, kuelimisha katika elimu tu, tuendelee na shule. Mimi nasema kwa kweli sio vizuri, kwa sababu unaelekeza watoto tabia mbaya ya kufanya yale vile vitendo. Vile vitendo sio vizuri. Kwanza kuelekeza katika elimu tu, wasome mpaka hapo baadaye ndo nani. Lakini kusema kuanza kuambia watoto kama washawaruhusu wafanye kile kitendo kibaya, kwa kweli sio vizuri. Mimi nasema wazazi wa nani katika elimu tu, mtoto wako bwana ufanye hivi, usome, ufanye hivi, ufanye hivi. Ukishaanza kumfundisha mtoto usifanye hivi, fanya hivi, na maana ushamwambia nenda kafanye. Kwa kweli sio vizuri kile. Kuanza kuwaelekeza kwamba watoto wafanye hivi, wafanye hivi, sio vizuri. Waelekeze bwana mtoto usome, kuna mabaya hivi, kuna mazuri haya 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 katika elimu. Elimu inasaidia nini, baadaye itakusaidia hivi hivi, ndio inatakiwa tuwe hivi.
Mimi naitwa Aisha Rashidi. Kwa kweli kuhusu uzazi wa mpango sio mzuri kwa watoto wa shule. Kwanza anakuwa hajapata hata mtoto hata mmoja, alafu nakuja kumpa kinga. Alafu baadaye anaweza kaja kuwa anataka mtoto akakosa kabisa, akawa hana, matatizo yanakuwa ni mengi, kwanza kwenye kansa, unaona. Kwa hiyo watoto wa shule baadaye wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuathiri katika uzazi. Bora hata wewe mtu mzima hata kama akija kutumia na kwa tayari kashakuwa na watoto wangapi, lakini kwa watoto wa shule kwa kweli haiwezekani. Unaona? Kuna maradhi mengi sana kuhusu hizi kinga. Sema tu tunataka kutumia kinga, lakini kinga sio nzuri.
Kitu gani ambacho kwa sasa watoto ambao wako shule wanatakiwa kufanya? Ni kitu gani ambacho wanatakiwa wabeze zaidi?
Yaani kwa kweli kuhusu watoto wa shule inabidi wajilinde, waache tu habari hizo za ujinga ujinga. Naona. Kwa sababu yani zile tutakuja tutawaumiza ni watoto. Baadaye utakuja kuona hapati mtoto, utakuja kuona na maradhi kuhusu kwenye kizazi. Tunapenda sana kutumia hizo kinga lakini sio nzuri. Yaani kwa ujumla watoto wa shule wasitumie kinga, kama mimi mzazi nasema wasitumie kinga, ila watoto wenyewe wajikinge, waache habari hizo.
Ni sawa. Sababu washakuwa ni mabinti na wao wanaelekea kwenye umama huko. Inabidi akipewa mawazo mazuri hata mwenyewe kumbele maisha yake anaweza akajua maintain vipi.
Naam, kama ulivyopata kusikia baadhi ya maoni ya wakazi katika jiji la Dar es Salaam katika kuzungumzia swala zima mzazi ama mlezi ana mchango gani katika kutoa elimu ya uzazi kwa vijana hasa ambao wako mashuleni, na je, ni sahihi kijana ambaye yuko shuleni kutumia kinga ya uzazi? Baadhi yao wakisema kuwa si sahihi kwa sababu unampa nafasi mtoto kupita zile njia ambazo umemfundisha na kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo. Lakini wengine wakisema ni sahihi, hii itamsaidia mtoto atakavyokuwa ajue ni kwa namna gani anaweza kuishi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.